Yo, Louis.
Louis, mambo vipi mzee wangu?
Fresh kaka.
Tuko vizuri.
Unyama sana.
Bana Louis, unajua kwamba kuna mtu mpaka sasa hivi akisikiliza ile Hennessy anasema da bana, unajua yule sio mbongo yule.
Yeah, ni kweli kabisa bro. Yeah, for real.
Ile kwako wewe naongea nini zaidi?
Mimi kwangu naongea kunionyesha kwamba tumepiga hatua kwa sababu ikifikia to point mtu anakufananisha wewe na sio Mtanzania au anakuona mtu kama sio mtu wa kawaida au sio mtu wa kwao, ina maana kwamba amekuona katika jicho fulani tofauti sana. Kwangu mimi inamaanisha kwamba mtu anakufuatilia kazi zako mpaka na maana kwamba amegundua kwamba wewe sio Mtanzania, kuna kitu kimemwambia, aidha ni muziki, hamna kitu kingine. For real.
Bana, nimepita sehemu fulani hivi pia nimekutana na washikaji unazungumzia kwamba bana, unaambiwa Louis ni mtu ambaye hapendi sana collaboration kwa sasa hivi, lakini pia kazi mpya amefanya collab na Chino Wanaman. Sasa sijajua hapendi collab kwa maana ipi?
Kutokupenda collab simaanishi kwamba sipendi collab. Inamaanisha unajua kuna hatua inafika msanii hutaki kufanya collaboration na mtu yoyote. Unataka tu ufanye kazi zako mwenyewe. Ni mipango tu ambayo mtu unajiwekea. Chino mimi ni mwanangu, ndio maana tunafanya collab na nini. Unajua mbali na kufanya collab tu lazima tuwe wana washikaji fulani, lazima tujue tuelewane, tunaongea lugha moja kwenye muziki. Tunajua kitu ambacho tunakifanya kiwe kimoja, chemistry inakuwa sawa, watu ambao mnaelewana, you know. So kwangu mimi ndio vitu ambavyo naviangalia vikubwa sana. Yeah.
Yeah, tukizungumzia combination pia ambayo uko nayo na Chino, tunazungumzia kama ngoma ya Coco pia, moja kati ya ngoma kubwa ambayo ilifanya vizuri kinoma noma. Hivi ukisikiliza Louis ile ngoma, kitu gani zaidi ambacho unakikumbuka leo hii unaisikiliza ile ngoma?
Ile ngoma nakumbuka Chino alivyonifuata nyumbani na nini tufanye kazi na kitu kama hicho, nikafika studio tukafanya nyimbo kama nusu saa hivi. Kingine nachokumbuka ni kwamba Chino alivyokuwa na vibe kwenye ile ngoma. Alikuwa anajua kabisa hii ngoma inaenda kuwa hit. So Coco ni nyimbo ambayo imempa Chino, naweza nikasema imemfungulia njia nyingi sana, especially international na hapa Tanzania pia. Hadi kesho Coco ikipigwa hapo na ngoma nyingine zikipigwa, Coco waga ni ngoma fulani ambayo waga haijaichuja. Sawa sawa na Selema iko sawa vile. So Coco inanikumbusha kipindi ambacho tunafanya nyimbo, kipindi Chino anajitafuta, unajua. Yeah, for real.
Sawa, sasa hivi tunaizungumzia Ukimuona mzee wangu.
Yeah, mkimuona. Yaani kama mkimuona jamani, mtamwambia namtafuta.
Yeah, story behind kuhusiana na ngoma ya Mkimuona ambayo hatuifahamu zaidi ni ipi?
Mkimuona haina story kubwa behind, lakini ni ngoma moja ambayo mimi binafsi nilikuwa cha kwanza kabisa sitaki Chino aingie kwenye ile nyimbo. Ni nyimbo yake pendwa, anaipenda nyimbo kuliko maelezo. Tulibishana sana, mwisho wa siku akaniambia basi kaka, sikia mimi nakuwekea hela. Hii nyimbo mimi nikiimba vibaya, wewe chukua hela nitoe. Nikiimba vizuri, nachukua hela yangu na kwenye nyimbo na kuwepo. Haina shida, akakaa pale akaimba, mimi mwenyewe ndo nimemrecord. Kwa mimi mwenyewe nilikuwa amazed na the way anavyoimba kwenye hiyo nyimbo. So naweza nikasema yani story behind ni the way tulivyokuwa tunaitengeneza nyimbo. Haina story behind ya kwamba mimi eti kuna mpenzi wangu namtafuta, no, mimi sijawahi kufikia hatua hiyo kwamba naanza kumtafuta mpenzi mpaka namuimbia, hapana. Hajaitokea, lakini the way tulivyokuwa tunaifanya hiyo nyimbo, ukisikiza hiyo nyimbo ni classic sound. Kuna vitu ambavyo tumesample kwenye ngoma ya Brandy. The way ilivyoimbwa tofauti sana. So yeah.
Sawa, umesema ulikuwa hauna mpango Chino aweze kuingia mle ndani. Kwani tulikuwa tuna mpango wa kuweza kuhusika wenyewe au kuna mtu gani ambaye tulihitaji aweze kuingiza verse yake mle?
Mule kulikuwa hamna mtu yote ambaye anatakiwa kuingiza verse, lakini ni sisi wenyewe ambao tulitakiwa tuifanye. Na ile nyimbo ukiangalia kwa 100% ilikuwa supposed mimi niimbe mwenyewe. Japokuwa Chino akaipenda na ni mwanangu. Basi haina noma, nikamwachia nikambless at the end of the day ile verse, yeah.
Kwani hivi Louis, ni vitu gani zaidi ambavyo unazingatia ili kufanya kazi na mtu?
Mimi kikubwa sizingatiagi vitu vingi, waga naangaliaga tu connection yetu mimi na yeye, nyimbo iwe kali. Like either ameimba verse kali ambayo mimi binafsi nitashindwa kuimba, au mimi nimeimba verse kali, au huyo mtu mimi namkubali tu. Ni idol wangu au ni msanii ambaye nakubali kazi zake na vitu kama hivyo. Lazima vitu kama hivyo uangalie, sababu sio tu kufanya tu collaboration. Napokea collaborations nyingi kwa watu wengine ambao ni wa Rwanda wa wapi, lakini nyimbo ikija nashangaa nyimbo ni mbaya naikataa. Mtu anaweka hela mbele, lakini naangalia mwisho wa siku nikishachukua hiyo hela yako tukiimba nyimbo ikienda kuwa mbaya inakuwaje? It doesn't make any sense to me. So yeah.
Sawa bana Louis, asante kwa muda wako. Lolote labda na wanetu wa ST Bongo.
ST Bongo ebane, ngoma yangu imetoka, ipo katika platform zote. Ni yule yule kijana wenu wa Hennessy, kijana wenu wa Selema, kijana wenu wa Coco. Right now mkuja na mkimuona. Natia huruma huko kwenye hii nyimbo jamani. Sina kazi nyingine yoyote mjini ya kufanya. Kazi yangu ni muziki, msiponisupport nitakufa njaa. Naomba jamani mnisupport, nyimbo ipo katika platform zote. Support your boy. You already know.
ST.
Bongo, nyumbani kwanza.